Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasema kwamba matukio yatukumbushe kumrudi Mungu. Matukio yatukumbushe kumrudi Mungu. Bila shaka matukio yashawahi kutokea kwenye maisha yako, huenda ni kwenye maisha yako, huenda ni kwenye maisha ya wengine, lakini tukio litukumbushe kumrudi Mungu, kumrudi Mungu. Nasema peke yetu hatuwezi. Bila shaka matukio yaliyotokea sehemu mbalimbali, umejua, bila shaka yametokea matukio ya namna kadha wa kadha. Bila shaka yatukumbushe kumrudi Mungu, yatukumbushe kuzidi sana kumsogelea Mungu, yatukumbushe kumrudi Mungu. Ujeuri wetu na ujanja wetu ni kuwa na Mungu. Ujeuri wetu, ujanja wetu ni kuwa na Mungu. Nje na kuwa na Mungu, kwingine kote, chochote tunachotafuta ama tulichonacho ni tunajilisha upepo, tunajilisha upepo. Kinasema matukio yatukumbushe kumrudi Mungu. Wenzetu matukio kadha wa kadha yaliyowatokea walikumbuka kumrudi Mungu. Walijua hii ni lugha, ni tafsiri ya tumrudi Mungu hii. Bila shaka umeona matukio kadha wa kadha yaliyotokea, yanayotokea, yanayoonekana. Umeona. Lakini hayo yakukumbushe kumrudi Mungu. Mimi najua mpaka sasa najua nje na Mungu kuwa na chochote ama kutafuta chochote, nachojua ni kutafuta kujilisha upepo. Nachojua natafuta kitu ambacho mbele lazima kiniumize, mbele lazima nilie, mbele lazima nijutie kuwa nacho. Mbona nachojua mwimba tenzi aliimba cha kutumaini sina. Huyo jamaa au watu walikuwa navyo, lakini hawakuvitegemea, hawakuviweka kama nguzo. Matukio ya tukio litukumbushe kumrudi Mungu, litukumbushe kumrudi Mungu. Kwa kipande fulani huwa inakuwa ni sauti ya Mungu kutafuta watu wake, inakuwa ni sauti ya Mungu kuonesha tunavyozidi kumuuzi ama kumchukiza zaidi na zaidi. Kinasema matukio yatukumbushe kumrudi Mungu. Bila shaka matukio kadha wa kadha ya kutisha, matukio kadha wa kadha ambayo yalishai kukutokea, ulizani hapa hautoki, ulizani hapa ndo mwisho wangu, ulizani hapa ndo kifo kinaponikutia, ulizani hapa huenda kwenye ugonjwa huo, ulizani hapa ndo napofia, huenda kwenye ajali hiyo, ulizani hapa ndo napofia, ulizani kwenye namna yoyote iliyowahi kukutokea ama kutokea ama kuwatokeeni, ulizani hapa ndo mwisho wangu. Kinasema tukio likukumbushe kumrudi Mungu, likukumbushe kuonesha Mungu alivyokuokoa, Mungu alivyokusaidia, Mungu alivyokuokoa. Kuna kila sababu za kumrudia yeye, kuna kila sababu za kumrudia yeye aliyokufanya ukawa hai, aliyekufanya ukawa hai. Mimi nasema tukio litukumbushe, matukio yatukumbushe kumrudi Mungu, kumsogelea Mungu, kumsogelea Mungu zaidi na zaidi. Ngoja nikusomee hapa Falme wa Kwanza sura ya 8 na ule mstari wa 33 anasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao, Kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeshe tena katika nchi uliowapa baba zao. Pale 37 anasema, ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewazingira katika mji wao wote ule, au ukiwapo msiba wowote, au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuirejea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni. Kwa hiyo nibaki kusema kwamba tukio lolote likukumbushe kumrudi Mungu, likukumbushe kumkumbuka aliyekufanya ukawa hai, likukumbushe kumkumbuka aliyekufanya ukawa hai. Na hakika kabisa kwenye mengi ulihisi hapa ndo mwisho wa maisha yako, hapa ndo mwisho wa maisha yangu kabisa. Lakini kwa rehema za Mungu, kwa msaada wa Mungu, kwa mkono wa Mungu akakuokoa ukawa hai. Basi tukio likukumbushe kumrudi Mungu, kumkumbuka Mungu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, takujia wakati mwingine tena. Naam, tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Amen.